Uanzishaji wa mfuko wa faida ni jambo kubwa ambalo lingeweza kufanywa kwa gharama kubwa sana, lakini kutokana na ubunifu uliotumika na hasa kuihusisha taasisi yetu ya serikali ya Mamlaka ya Serikali Mtandao, taasisi hii imeweza kuanzisha uendeshaji wa taasisi hii mpya ya Faida Fund kwa gharama ndogo. Naipongeza sana bodi na wafanyakazi wa Watumishi Housing na hasa Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa juhudi zenu na ubunifu huo mkubwa ambao umeifanya taasisi hii itumie gharama kidogo sana katika kuanzishwa na kwa kuiendesha kwake. Hongereni sana.
Kipekee pia, Mheshimiwa Waziri, nitoe pongezi kwa katibu mkuu wako Dr. Ndumbaro, kwa maana taasisi hii iko chini yake yeye, lakini aliweza vile vile kutumia taasisi nyingine ndani ya watoto wake ambao anawaongoza ya e-government kuhakikisha kwamba wanaanzisha mfumo ambao utakuwa rafiki kwa ajili ya kununua hisa za Faida Fund. Wangeweza Watumishi Housing Investment kwenda kuajiri mtu mwingine yoyote huko, consultant kutoka nje, lakini kwa mwongozo mzuri wa Dr. Ndumbaro hapa ni e-government waliofanya kazi hii, na leo hii tupo hapa tunajionea wenyewe, na hata yule ambaye anaweza akanunua kipande anaweza kununua, na mfumo huo ni salama ambao umekuwa vetted na e-government.
Katika utekelezaji wa jitihada za kukuza serikali mtandao nchini, mamlaka hushirikiana na taasisi za umma katika kusanifu na kujenga mifumo mbalimbali ya TEHAMA kwa lengo la kuhakikisha, kurahisisha, kuboresha utendaji kazi ndani ya taasisi hizo pamoja na kuboresha utoaji huduma kwa wananchi. Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kushirikiana na Watumishi Housing Investment imeweza kusanifu, kutengeneza pamoja na kuendesha mfumo wa usimamizi wa mfuko wa uwekezaji wa pamoja unaojulikana kwa jina la FAS au Fund Administration System. Lengo la mfumo huu ni kusimamia uwekezaji katika mfumo wa faida ujulikanao kama Faida Fund.
Nashukuru pia Mamlaka ya Serikali Mtandao ambayo tumeshirikiana nayo toka tulivyoanza, na kupitia ubunifu wao na weledi tumeweza kufanya yote ambayo yanafanyika sasa katika Faida Fund.
Mfumo huo wa TEHAMA wa Faida Fund, pamoja na kwamba utarahisisha uendeshaji wa shughuli, lakini ni mfumo wa kwanza nchini wa aina yake na umebuniwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao, na mfumo huu unatumia teknolojia ya malipo kwa kupitia mfumo wa kitehama wa serikali, Government E-Payment Gateway, na hivyo kufanya fedha zote zitakazopitishwa kwenye mfumo huu kuingia kwenye Faida Fund kuwa salama kwa 100%.
Ujenzi wa mfumo huu unaendeleza jitihada za Mamlaka ya Serikali Mtandao za kuhakikisha taasisi za umma zinatumia vyema TEHAMA katika kuboresha utendaji kazi na utoaji huduma kwa umma. Aidha, Mamlaka ya Serikali Mtandao itaendelea kushirikiana na taasisi za umma katika kuhakikisha inajenga mifumo inayotatua changamoto tulizonazo bila kuwasahau wananchi walio pembezoni mwa miji au vijijini. Pia mamlaka inashirikiana kwa karibu na taasisi binafsi katika kuhakikisha kwamba huduma kwa wananchi zinawafikia.
Karibu tuijenge serikali kidijitali.